Ina maana akachukua alama 4 na magoli anayo.
Bwana, alama 3 kileleni pale, mwananchi anatamba tu.
Achana na Yanga kwanza, ni uko Yanga ni daraja, unazungumza daraja lingine. Ukizungumza Yanga kwenye nchi hii, kwenye mpira wa miguu, unazungumza yani ni kama unataja hivi Barcelona akishiriki ligi kuu Tanzania bara, ushindani unauonaje? Yaani wakati unataka kuizungumza Yanga ni kama unaizungumzia Barcelona wamekuja hapa na Lamine Yamal, Pedri wacheze ligi kuu Tanzania bara. Shehe, wewe unategemea nini?
Kiama hicho.
Iko kiama kwa hapa. Wewe ukitaka kutaja Yanga, Yanga iweke daraja lake. Si, unaona Simba hii? Ukiwauliza mashabiki wa Simba msimu huu wanaionaje timu yao, watakwambia mwaka huu wana timu nzuri kuliko mwaka jana wenyewe. Wewe mimi nakupa mtihani.
Wewe twende. Mimi najua jinsi gani ya kufanya.
Hiyo interview Morris anaenda kuitupa kwenye takataka.
Siwezi kutupa kwenye takataka na unaiona.
Twenzetu.
Tuko vizuri? Unanisikia?
Endelea.
Sawa.
Ukiwauliza hao mashabiki wa Simba sasa hivi, uwaulize timu yao wanaionaje, watakwambia timu hii ni nzuri kuliko ya mwaka jana. Yaani wao ndio wanaona hapo wamepata timu, wakati sisi yani tunaona kabisa sisi hata ukilinganisha hawaingii hata robo.
Ukilinganisha ile Yanga mwaka jana na
Yanga hii na timu yao hata robo hawaingii, hata robo hawaingii, theluthi hawana ya quality tulionayo. Lakini hebu angalia Simba steka tegemezi Selemani Mwalimu.
Lakini leo analalamika leo penalty mbili mnyama kanyongo.
Unyongo wapi bwana? Mimi leo nimeangalia shoda tu shoda kule kwingine mguuni kataka mwenyewe yule kujirusha chini. Lakini ile pale tukio la kwanza aliloingia beki kamuingia kwenye shoda tu shoda. Sasa unakuta Libasse Gueye anakula tandale, miguu ya kuku, viazi vya kuchemsha. Alafu yule Mandoza su Mandoza, Anamaliza mtu katoka Amerika Kusini huko anamaliza kuku sita.
Mendoza.
Chakula chake yule sio kitu. Yaani yule kakua wenzako za mpira mabomu analia ndio anakaba washambuliaji. Sasa muda huo utamalizana naye wapi? Yule Libasse Gueye chakula ana lishe mbovu. Kama kuna mchezaji Simba fa usajili wa ovyo ni Libasse Gueye.
Bwana wewe.
Chukua hiyo mizo nakupa.
Libasse Gueye.
Shida yenu nyinyi kwenye mpira mnachanganya vitu. Mnachanganya machachari kumuona hatari. Hiyo ndio shida yenu. Na sio kwamba mashabiki wa Simba hawajui kwamba yule bwana machachari. Wanajua, ila watasemea wapi?
Hawana.
Anatafutwa mwana Simba wa kwanza tu kuja kushtuka kwamba kweli Libasse ni machachari sio hatari. Anatafutwa mtu hivi kweli yule ya ule ino sasa nyingine anatoka nao mpaka nje. Mwehu kabisa. Mimi sina kabia. Sema hivyo vitu ukiwaambia ukweli wenzangu na mimi watanungunika, mitusi kibao. Wamuulize Libasse kakuzalishia goli ngapi? Mechi kubwa kakupa nini? Mechi kubwa hizo hapo nje ndani na Azam. Libasse Gueye.
Lakini bado hivyo hivyo
Mechi kubwa mbili Innocent Aula hizo hapo nje ndani. Wana wapi wana hivi unajua ukishakuwa na Pacome Pedo Zouzoua
hatari yake.
Yaani una mwanaume pale mbele anaitwa Pacome Pedo Zouzoua. Alafu Yanga Afrika mashabiki tuko pale tunasema tunataka matokeo. Chukua hapa tapika hapa, nachukua hapa teka pale, Duke Abuya kipitisha tu ujue kapiga chenga paka kipa. Walete.
Anasema Aura alikuwa anamweka nje Ase.
Nani wewe MVP huyo mtu anaongea unaongea vitu vingine? Pacome anaondoka Ivory Coast MVP. Anaikuwaje nje wewe ushaona MVP anaikuwa nje? Sasa anapataje hiyo tuzo?
Ndio wanacheza pamoja.
Anapataje hiyo tuzo?
Sasa akipata nafasi anauasha.
Pacome Pedo Zouzoua X factor ya football ya nchi. Chukua takataka yote unamjua wewe.
Kumbe ya Tanzania ndio bana, kumbe haituitu kule Ivory Coast kule.
Kwani mchezaji wa mwisho kuitwa Ivory Coast kutoka ligi ya Tanzania nani? Kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast.
Kumbe aliitwa ile.
Innocent hakuwepo. Wewe unafahamu masiala ni? Hapo unapoongelea boli, waelezeni watu ukweli, shida yenu mnaficha ficha. Kwa mfano, umeniona mimi? Watu wananiambia God Yanga umenenepa ukua hivyo. Haya mimi na Kasari.
Mnene nani?
Kasali mnene.
Mimi na Kasali mnene nani?
Kasali.
Imepigwa mti pale, imemteleza humu. Chibonge mpira ule pale kurukia kona.
Sasa kama imemzidi ya moto.
Asi ndo nakwambia.
Moto kaka.
Ukiambiwa pale golikipa hakuna utaki.
Ya moto.
Hakuna nyanda pale.
Nyinyi mbona mlishindwa kumfunga Zanzibar?
Shekhe, wanataka afungwe.
Eh.
Mnalazimisha, mnataka afungwe.
Ndio.
Raundi ya pili tutakutana sisi na wao.
Alafu wao ndio wenyeji sasa.
Sisi na wao. Shekhe, Simba katika hizi timu zinazotaka ubingwa za juu, Simba hachukui alama tatu hata kwa timu moja. Hachukui tatu hata kwa timu moja. Simba ataokota huku, kamkumbe kamkumbe huku kunakowezekana huku.
Kachukua kwa Singida.
Ah, sasa Singida wako nafasi ya ngapi shekhe?
Kamfunga TRA wewe umeshinda.
Singida kwa nafasi ya ngapi shekhe?
Kamfunga TRA.
TRA kesho kutwa kinaumana tena, japo wale tunajua Beka na Bakari.
Ah ah.
Si nakwambia, si mpira si tunaujua.
Kama nyinyi kwa pamba tu.
Ah, we si tuna mechi ngumu kila sehemu, na hapa tunaenda Mwanza kesho. Wallahi nakwambia kama kuna mechi dume tena, wanayanga wa Mwanza hii mnatakiwa mkae macho kweli kweli. Safari kesho inaanza, tunakuja Mwanza.
Bwana, tumalize na Arajiga kwanza. Leo
One of the best referee nchi, hajawahi kutokea hiyo. Na marefa amepita hapa kibao.
pia wa Kiingereza
Nisikilize, one of the best referee nchi, na ndio maana washabiki wote wa Simba wakisikia leo refa Arajiga wanajua leo kazi tunayo. Huyu mwanaume Kapombe umemwona leo kwenye movement zake zile za kujiangusha kwenye box. Shomari Kapombe zile anategemea hapa kama sona Solo Mwinchui fulani anaweka.
kwa
Lakini Arajiga anakwambia wewe kama unakula chipsi mayai usinilazimishe.
ondoka hapo.
Wewe amka tuondoke na mali. Arajiga kwenye hii break ya FIFA Arajiga alikuwa anafanya kazi yake majukumu ya CAF.
Okay.
Break hii ya FIFA kaondoka Arajiga na mkono. Wameenda kuchezesha mechi kama sikosei Kenya sina nani. Wameenda kuchezesha mechi. Mtajie refa wako mwingine alotoka hapa.
Hii ya FIFA.
Unampingaje Arajiga kwenye nchi hii? Nitakuomba mabao. Yaani nikisikia kunguni analalamika kuhusiana na Arajiga, hautakii mema mpira wetu. Haijawahi kutokea refa aliyenyoka kama Ahmed Arajiga, haijawahi.
Usiku mwema kaka.
Mpe mechi yoyote. CAF wenyewe wanajua, FIFA wanajua kwamba Bongo ukimtaka refa Ahmed Arajiga kibendera yake Mohamed Mkono Famasia, hafu nyinyi mnalalamika. We nani? Nani analalamika? Shabiki gani? Nani? Kiongozi gani analalamika wa Simba? Unamlalamikia Arajiga we? We una akili kweli we?
Usisahau pia ni kuvua kaka.
Wakati wa kulala
Unavyotoka hapa. Sisi ni Watanzania.
au barabarani bado.
Sisi ni Watanzania.
Jamani, nina mtoto mmoja tu kama dawa. Linda mali yako.
Lakini umevaa kanzu hapo kaka, inakulinda hiyo.
Mwenyezi Mungu ndo namba moja. Haya. Mechi kubwa hizo hapo nje ndani na Azam. Libasse Gueye.
Lakini bado hivyo hivyo analinga.
Mechi kubwa mbili Innocent Aula. Hizo hapo nje ndani. Wana wapi wana hivi unajua ukishakuwa na Pacome Peodoh Zouzoua.
Hatari yake.
Yaani una mwanaume pale mbele anaitwa Pacome Peodoh Zouzoua. Alafu Yanga Afrika mashabiki tuko pale tunasema tunataka matokeo. Chukua hapa tapika hapa, nachukua hapa teka pale, Duke Abuya kipitisha tu uje kapiga chenga paka kipa. Walete.
Hatari.
Wanasema Aura alikuwa anamweka nje Asi.
Nani wewe MVP wewe, mtu anaongea unaongea vitu vingine. Pacome anaondoka Ivory Coast MVP. Anakuwaje nje wewe ushaona MVP anakuwa nje? Sasa anapataje hiyo tuzo?
Kipindi wanacheza pamoja.
Anapataje hiyo tuzo?
Sasa akipata nafasi anauwasha.
Pacome Peodoh Zouzoua X factor ya football ya nchi. Chukua takataka yote unamjua wewe.
Kumbe ya Tanzania ndio bana, kumbe haituitu kule Ivory Coast kule.
Kwani mchezaji wa mwisho kuitwa Ivory Coast kutoka ligi ya Tanzania nani? Kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast.
Kumbe aliitwa ile.
Innocent hakuwepo. Wewe unafahamu masiala ni? Hapo unapoongelea boli, waelezeni watu ukweli, shida yenu mnaficha ficha. Kwa mfano, umeniona mimi? Watu wananiambia God Yanga umenenepa ukua hivyo. Haya, mimi na Kasali mnene nani?
Kasali mnene.
Mimi na Kasali mnene nani?
Kasali.
Imepigwa mti pale, imemteleza humu. Chibonge mpira ule pale kurukia kona.
Sasa kama imemzidi ya moto.
Asi ndo nakwambia.
Moto kaka.
Ukiambiwa pale golikipa hakuna utaki.
Ya moto.
Hakuna Nyanda pale.
Nyinyi mbona mlishindwa kumfunga Zanzibar?
Shekhe, wanataka afungwe?
Eh.
Mnalazimisha, mnataka afungwe.
Ndio.
Raundi ya pili tutakutana sisi na wao. Sisi na wao.
Wao ndio wenyeji sasa.
Shekhe, Simba.